Barasa amewaonya wapinzani akisema matokeo ya uchaguzi mdogo ikiwemo ya Malava yanaonyesha ukuaji wa ushawishi wa serikali ya kitaifa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Akiwahutubia wakazi nyumbani kwa mbunge mteule David Ndakwa, Barasa alisisitiza kuwa ushindi huo ni ujumbe mzito wa kisiasa. Hafla hiyo iliyohudhuriwa pia na msaidizi wa rais Farouk Kibet na naibu gavana Ayub Savula ambao waliwashukuru wakazi wa Malava na kwa kumchagua Ndakwa.
Nilisema naomba kazi, na nyinyi mkaamua hii kazi mnaenda kuamua na kura, na wenyewe mkakaa chini mkafikiria, sisi wenye tuko kwa uwanja tuko mbele yenu kama matajiri wetu, mtuandike kazi. Mkaona ule anajieleza, mkaona ile tabia, mkaona mkasikiza sisi na mkasema ni hapa.
Sauti ya watu wa Malava imesikika Kenya mzima. Kazi ambayo mmefanya jana, mmetolea aibu, na kura ambayo imepigwa the entire republic imeonyesha ya kwamba serikali ya broad based iko imara. Wale ambao wanajiita United Opposition, mjipange sawa sawa.
Nataka kuwashukuru watu wa Malava kwa kuchapa hiyo debe jana mpaka tumepata hapa Ndakwa mwana wa Mberi. Asanteni sana watu wa Malava.
Malava hoye! Tunataka watu ya Malava wawe kitu kimoja. Wale walikupigia kura na wale hawakukupigia. Usikawanye watu ya Malava, ndugu yangu Ndakwa. Mtoto ambaye hakupata basari na alipigia Seth Panyako ni mtoto wa Malava. Na mimi nakuomba uite watu wote wakuje Malava tusherekee, tushukuru Mungu, wakiwemo wale mlishindana na wao.